Mara nyingi sana watu wanaandika resolution. Wangapi hapa tumeandika New Year's resolution? Nyosheni mikono. Na hata mimi nimeandika New Year's resolution, maazimio ya mwaka mpya au malengo ambayo tunataka kuyatimiza by the end of 2022. Tuko 2022. Kuna joke moja nimeona kwenye internet. Wangapi hapo tunakumbuka 2020? Yaani ile mwaka ilikuwa mwaka wa balaa sana. Sijui corona, sijui mambo mengi sana yalitokea katika ulimwengu. Sasa hebu 2022 ukikatakata hilo neno unapata 2022. Sijui kama umenielewa. 2022. Yaani 2020 imerudia tena. 2022. Lakini ila mara mbili. Lakini ila leo Mr. Nabe alizungumza kitu ambacho imenigusa kwa sababu yeye alisema kwamba 2022 will be a successful year. Na mimi pia naamini hivyo. Haitakuwa 2022, itakuwa 2022. It's a new year. Ni mwaka mpya. Kwa hiyo nadhani hapa wote tunataka kutimiza malengo yetu. Yes? Okay? Sasa kwa kawaida mwaka mpya unapowadia watu wanaandika malengo, lakini wengi sana hawatimizi malengo yao. They don't fulfill their objective, their goals. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu jinsi tunaweza kuyatimiza malengo yetu. Sawa? Nitatoa njia tatu, lakini kabla ya kuanza kuna vitu ambavyo nataka kushare. John Mason, mwandishi maarufu, anaandika kwenye kitabu chake, You were born original, don't die a copy. Akimaania ulizaliwa ukiwa halisi, hivyo usife ukiwa bandia. Yaani uwe na originalness yako, uwe na uniqueness yako. Sisi wote ni tofauti, hakuna kama wewe. Sawa? Hakuna mtu kama wewe, hakuna mtu kama mimi, hakuna mtu kama Mr. Nabe, hakuna mtu kama Mama Immaculate, hakuna katika ulimwengu. You are unique. Kwa hiyo uwe original, usiwe copycat. Usiwe unamwiga mtu. Kuwa na role model haina tatizo. Kuwa na mkufunzi, mentor, mwalimu hakuna tatizo. No problem, haina shida. Lakini lazima ugundue kwamba kuna kitu gani ambacho kiko ndani yako, iko ndani yako ambayo you can fulfill. What potential do you have? Okay. Now, ufanye nini kama ulijaribu ndoto yako na ikafeli? Ulijaribu kufanikiwa katika jambo fulani lakini ulifeli. Haujaweza kufanikiwa. Now what should you do? Sir Edmund Hillary alijaribu kwa mara ya kwanza kupanda mlima Everest. Okay, where's Mount Everest? Nani anaweza akanisaidia? Okay, where's that? Nepal. Mount Everest ina mita, can you guess? Anybody guess? Ina mita ngapi? 30,000. Okay, mwingine? Any guess? Atakaye jibu swali langu nitampa kitabu changu bure. Ni 20,000, lakini nitampa kitabu changu free akijibu. Sasa mimi nilidhani mtu anaweza hata akatoa simu, aka Google, akatafuta jibu. Sijasema kwamba hamruhusiwi kutumia simu. Come on, let's go. Jaribu ku Google Mount Everest ina mita ngapi? Meters. How many meters is Mount Everest? Hakuna mtandao. Nani ana internet hapo? Nani ana mtandao? Okay, dakika moja, nasubiri jibu. Ambaye atatoa jibu, mtu wa kwanza atakayetoa jibu gets a free copy.
8,849 meters.
Correct. Naomba tupige makofi. Ila we couldn't hear properly, naomba useme kwa nguvu kidogo.
8,849 meters.
Okay? In Kiswahili
8,849
49. Sawa. Sasa huyu jamaa Sir Edmund Hillary alijaribu kupanda hiyo mlima ambao ndio mlima mrefu zaidi duniani, lakini alishindwa bila mafanikio. Alijaribu lakini hakupata mafanikio. Sasa katika safari hiyo ya kwanza walioenda, sio tu alishindwa kufika kileleni, lakini pamoja na haya mwenzake mmoja alifariki.
Okay. Sasa japokuwa walishindwa, kuna event walioandaa, kuna kongamano walioandaa ili kuwapokea, kuwapongeza kwamba at least walijaribu. Sawa, waliandaa hiyo hafla jijini London, na kwenye jukwaa walilopokelewa kulikuwa na picha kubwa ya mlima Everest. Rola bana kubwa sana ya mlima Everest. Sasa Edmund Hillary alipopewa nafasi ya kuzungumza mbele ya hawa watu waliokuja kumpongeza kwamba ulijaribu kufanikiwa lakini haujashindwa, lakini ulijaribu. Alisema kwamba aliangalia ile picha ya Mount Everest, alisema mlima Everest umetushinda, ila nitarudi na kukushinda. And then he says, kwani wewe hauwezi kukua zaidi ya ulivyo sasa. Kwenye statistics yangu imeandikwa mita 8,848. Mama alisema 49, so it's okay. Difference of one. Lakini mlima wa Everest imebakia the same. It's the same. Lakini mimi nitaendelea kukua. Yaani Mount Everest itabaki vile vile, lakini mimi nitaendelea kujifunza namna tofauti tofauti ya kupanda mlima. I will be better, nitaendelea kukua. Na this is what happened. Na kweli alirudi na kuwa mtu wa kwanza kufanikiwa kupanda mlima Everest hadi juu. Kwa hiyo now you ask yourself, what is my Everest? What is my Mount Everest? Ni kitu gani ambacho ni kikwazo katika maisha yako? What is something that is limiting? Okay? So now say it with me. I
I
not acceptable. I will overcome my Everest.
will overcome my
Mimi nitapambana na Everest yangu.
Mimi nitapambana na Everest yangu.
Okay? Haya, naomba mpige makofi please. Kikwazo kwa Waafrika kufikia ndoto ni vingi, lakini tunapaswa kupambana bila kukata tamaa. Koma, usikate tamaa. Kama nani? Kama Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Huyu bwana hata ukiangalia historia yake hajawahi kupata tamaa. I'll give you a few examples. Mwaka 1985 aligombea ubunge akakosa. Mwaka 90 akagombea akakosa. Mwaka 95 akagombea tena akapata na unaibu waziri juu. Lakini akagombea tena akapigwa uwaziri kamili kwa sababu ya uchapakazi wake. Lakini akajaribu urais na akaupata. Na alitengeneza historia sio tu duniani lakini ulimwenguni pia. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ya uongozi unapata kutoka nani? Mwenyezi Mungu, right? Huwezi kuwa kiongozi kama Mungu hataki uwe kiongozi. Mamlaka unapewa na Mwenyezi Mungu, lakini sasa ni wewe unafanya nini na hiyo mamlaka? Hiyo power, the power that you have, what do you do with it? Je, unawasaidia wananchi au unajisaidia mwenyewe? Lakini katika maisha ya Magufuli, maisha ukiona alizungumza kuhusu uboreshaji wa Tanzania, development of Tanzania. Kwa hiyo Dr. John Pombe Joseph Magufuli, waliosoma naye wanasema alikwenda shule mbio mbio na kurudi nyumbani mbio mbio, yaani mchapakazi tangu udogoni. Pamoja na haya, walimu wake wanasema hajawahi kuchelewa shule hata siku moja, yaani kila siku anafika kwenye muda. Leo hapo tumeandaa event, na hiyo ni Tanzania, ni kawaida sana. Hata mimi nikiandaa event lazima niweke half an hour to 1 hour gap. Najua Tanzania tulivyokuwa, najua kwamba lazima watu wanachelewa kuja kwenye event. Lakini sasa angalia tofauti. Rais Magufuli punctual, maana ni kiongozi. Unaona sasa difference eh? Na wanasema tangu dogoni alikuwa nayo tabia kwamba lazima afike shuleni muda, hakuna siku ambayo atachelewa. Pia walimu wenzake wanasema akiingia maabara alisahau kula. Watumishi wenzake pale Nyanza Cooperative Union Limited, wafanyakazi wenzake wanasema kwamba alichanganya makemikali na wakavunja rekodi zote za mauzo ya mafuta. Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini ukiangalia historia yake alishindwa, alifeli, lakini aliendelea kusonga mbele. Aliendelea kusonga mbele. Sema na mimi, nitasonga mbele.
Nitasonga mbele.
I will go forward.
I will go forward.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hata kama umefeli katika kutimiza malengo yako, this is a new year.
2022. Sasa, how do you fulfill your goals? Njia gani au nyanja gani unaweza ukatumia ili uweze kufanikiwa katika kutimiza malengo yako? I will give you three ways. Sasa, hebu niambie kwamba what goals have you set this year? Give me a few examples. Hakuna goals, eh?
Mi lengo langu kwa mwaka huu ni kurudi kwenye muziki.
Urudi kwenye mziki, hiyo ni lengo lako.
Ndio.
Okay, very good. Mwingine?
Lengo langu kwa mwaka huu ni kuwa motivation.
Okay, lengo lako ni kuwa motivational speaker, Mr. Nabe. Unaweza ukamfundisha, umepata mwanafunzi mpya.
Speaker mpya.
Speaker mwingine, very good. Mwingine ana lengo tofauti. Kwa hiyo ambao hawanyoshi mkono hawana malengo au?
Yes, na mipango. Mimi nina mpango. Lengo langu ni kabisa kwenda mpango. Mwaka huu nina mipango ya kuuza ofisi yangu.
Sorry?
Nina mpango, mipango yangu ni kuongeza ofisi.
Nikaongeza ofisi. Okay? Sawa, very good. Kwa hiyo wote sisi tuna malengo. Sasa mimi sitakwambia lengo lako liwe nini. That's not my, I'm not going to do that today. I want to show you ways to fulfill your goals. Jinsi utakavyoweza kutimiza malengo yako. Kitu cha kwanza, ili kufanya makubwa, jiamini na songa mbele. Jiamini, have confidence na songa mbele. Jack Ma, bilionea na mmiliki wa kampuni wa Jack Ma, Alibaba, very good, ambaye jarida la Forbes la mwaka 2015 lilimuonyesha kama ni tajiri wa 22 duniani na ana thamani wa dola bilioni 29.8, $29.8 billion, that's his net worth.
Alibaba.
Na anasema kuwa Jack Ma anasema, anashare story yake, anasema kwamba aliwahi kufeli mara tatu akiwa chuoni. Pia aliwahi kutuma maombi ya kazi mara 30 na alikataliwa mara 30. Wangapi hapa tunafahamu KFC? Wangapi hapa tunapenda kula chakula cha KFC? Ni mimi tu au? Ni mimi tu nimenyosha mkono. Hakuna mwingine?
Mara moja moja. Mara moja moja.
Eh?
Wengine mara moja moja.
Mara moja. Sawa. Huyu jamaa Jack Ma aliomba kazi KFC na watu 24 walitumia ombi kwamba tunataka kufanya kazi kwenye hiyo KFC branch mpya iliyofunguliwa China. Watu 23 walichaguliwa, mtu mmoja tu alikataliwa, Jack Ma. Alikataliwa, aliambiwa hatutaki service yako, hatukuhitaji. Lakini hajakata tamaa, aliendelea kusonga mbele. Alitaka pia, aliwahi kuomba kujiunga na chuo kikuu maarufu duniani Harvard, alikataliwa. Lakini aliendelea kusonga mbele, na leo hii ukitaka kuzungumza kuhusu biashara, ujasiriamali, huwezi ukaendelea kuzungumza bila kumzungumzia Jack Ma. Kwa hiyo endelea kusonga mbele. Mara ngapi umejaribu kutafuta kazi na ulishindwa? Ask yourself. Mara ngapi uliwahi kuwa kwenye mahusiano lakini kafeli? Mara ngapi umefeli kwenye mtihani? Lakini watu ambao wamefanikiwa pia walipitilia mambo yote haya. They went through all this. Lakini waliendelea kusonga mbele, hawakukata tamaa. Kwa hiyo endelea kusonga mbele. Katika Qur'ani, unajua lazima tujiulize kwanza kwamba hawa manabii, watume wote waliokuja kutoa neno la Mungu, to spread the word of God, wote walikataliwa, wote, wote, all of them. Ukifungua Qur'ani sura ya Zukhruf sura ya 43 aya 7, Mwenyezi Mungu anasema wama yatihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'un, na hawaji nabii yeyote ila walikuwa wakimkejeli. Yaani hawa nabii wakija kutoa neno la Mungu, wakisema nataka kuzungumza, watu walikuwa na wadharau, watu walikuwa na wakataa, walisema hatutaki kusikiliza. Lakini hawa manabii je, wangesema basi samahani, sitaendelea kuzungumza? Hapana, waliendelea, hawakukata tamaa. Walijua kwamba waliletwa katika ulimwengu kwa ajili ya kusudi lao, and they fulfilled their purpose. Bwana Yesu, ukifungua Injili ya Yona, Gospel of John, sura ya kwanza aya 11, inasema kwamba alikuja Yesu katika nchi yake mwenyewe, Nao walio wake hawakumpokea. He came to his own and his own received him not. Yaani watu wake mwenyewe aliowategemea kwamba hawa watanikubali walimkataa Bwana Yesu. Lakini kama Yesu angekubali kwamba hapana, basi nimefeli, kwa hiyo sitaendelea kusonga mbele, leo hii tusingekuwa na Ukristo. Kama Mtume Muhammad angesema basi watu wananitukana, watu wananidharau, basi sitaendelea kusambaza neno la Mungu, tusingekuwa na Uislamu. Lakini kwa sababu waliendelea kusonga mbele, leo hii we have two beautiful religions, Islam and Christianity. Katika Injili ya Mathayo, Gospel of Matthew, sura 8 aya 34 inasema, na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Yani he should leave, he should depart from the city. Ni kama vile wana banish, the vanishing. Lakini aliendelea kusonga mbele. So, kitu cha kwanza, songa mbele, jiamini. Kitu cha pili, ili kufanikiwa lazima uvunje kanuni hii. You have to break this law. Unajua Mr. Nabe katufundisha kuhusu the law of increase, huh? Now this one you should implement. Lakini hicho ambacho nakuambia don't implement. Yani lazima uvunje. It's called the Parkinson's law. It's called what? Ah, umeshachoka? Sema nami basi, Parkinson's law.
Parkinson's law.
Huyu jamaa Northcote Parkinson alitumia ikanuni kuwaeleza watu kuhusu matumizi na mapato. How? Anasema, mimi nitazungumza kwa kutoa mfano. Anasema kwa mfano, ukipata 200,000, 200,000 shillings kwa mwezi na expenses zako, matumizi yako inakuwa 200,000. Okay. Sasa unapata 250,000, 250,000. Matumizi yako pia inakuwa 250,000. Sasa inakuwaje? Ulikuwa unapata 200,000, matumizi yako ilikuwa 200,000. Sasa ghafla hadi imepanda kuwa 250, 250,000. How? Okay. Sasa unapata 400,000. Well done. 400,000. Lakini matumizi yako pia sasa inakuwa 400,000 kwa sababu unaanza kununua nguo mpya, unanunua TV kubwa, flat screen, gari. Kwa hiyo unadhani kwamba sasa nimeshakuwa tajiri. Unasahau kuweka akiba, unasahau kuwekeza, kwa hiyo unabaki pale pale. Now this is not the way. This is not the way to go. Anasema katika kitabu chake Gesta Mtweve, wakati tunamfahamu. Okay, katika kitabu chake Deni la Dhahabu, hatua 14 za kulipa madeni na kuanza kuwekeza, ukurasa 8 mpaka ukurasa 14. Sasa sitazungumza mambo yote, lakini in brief anasema lazima ujue taarifa, lazima uwe unaandaa taarifa ya mali na madeni, balance sheet, assets and liabilities, na taarifa ya mapato na matumizi, yani income and expenditure. Sasa kuna watu wengi sana wanadhani, kwanza ngoja niulize, how many of you think here a house, nyumba, is an asset? Raise your hands. Ni mali, nyumba ni mali. Raise your hand if you think your house is an asset. It is. Okay, why? Okay, unafikiria naenda kwa hey, yes sir.
Okay, sawa. Mimi naweza kusema nyumba ni asset kwa kuangalia tafsiri mbili za assets maana yake nini au mali assets. Tafsiri ya kwanza, mali au assets ni kitu chochote kinachoongezeka thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda. Mfano leo umejenga nyumba kwa thamani ya milioni 20, baada ya miaka 5 ile nyumba utauza milioni 20. Kwa nini? Kwa sababu kiko limited supply. Hiyo tafsiri ya kwanza, kitu kinachoongezeka thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda. Hiyo tafsiri ya kwanza assets. Tafsiri ya pili, asset ni kitu chochote kinachoingiza fedha mfukoni. Kwa hiyo nyumba inaweza ikawa asset kwama itatumika kwa ajili ya kukusaidia wewe kuingiza kipato, labda unapangisha hivyo. Kwa hiyo mimi nasema nyumba ni asset.
Okay, very good. Sawa. Hey, kakangu.
Na majina ya si kwa mbali na huyo hapa, kwa sababu ninachofahamu asset ni kitu chochote ambacho kinaweza kikaingiza fedha, lakini pia
One second, one second. Sorry, sorry, sorry. Nakukata kidogo. Nazungumzia nyumba yako, your home, personal home. Kwa hiyo unaamini ni asset, au sio? Okay, endelea. Sawa, sawa. I just wanted to clarify for everyone. Eh?
yeah, asset, naamini nyumba ni asset kwa sababu
Sorry. Okay.
Nyumba iko kwenye uwanja, na siku zote tunajua kwamba uwanja kadri muda unavyozidi kwenda thamani ya uwanja inaongezeka.
Okay. Sawa, okay.
Kupitia hivyo naamini kwamba nyumba ni
Nyumba ni asset, okay? Naomba wapige makofi. Sawa. Okay. Sawa. Nyumba ni asset. Ni kweli, lakini it depends on the context. Robert Kiyosaki katika kitabu chake Rich Dad Poor Dad, Cash Flow Quadrant, How to Invest, katika vitabu vyake vyote Robert Kiyosaki husema kwamba nyumba yako ni liability. Ila kwenye balance sheet tunafundishwa shuleni kwamba nyumba ni mali, it's an asset, lakini kwenye maisha halisi nyumba ni liability. Yes, kakangu amesema kweli kabisa. There is a time where it may be an asset. Kuna muda ambao inaweza kuwa asset, lakini katika maisha yetu ya sasa hivi our house is a liability. Why? Kitu cha kwanza, ukiwa na nyumba, ile nyumba, does it take money out of your pocket? Unatumia fedha ili just to maintain the house, au ile nyumba ndio inakupa fedha? Do you get money from the house or do you spend money on the house? Na kakangu pia alisema kitu kizuri sana. Alisema kwamba kitu chochote ambacho kinakupa fedha, kile kitu ni that thing is mali, ile ni asset. Lakini hapo tunaona kwamba nyumba takes money out of your pocket. Mortgage charges, rental, rent na kadhalika, mambo mengi sana, insurance na kadhalika. Kwa hiyo you need to know the difference between an asset and a liability. Sawa eh? Okay. Sawa. Wangapi hapo tunamiliki asset? Nyosheni mkono. Hata kama una asset moja, nyosha mkono. Biashara yako pia ni asset yako. Kama umeinvest kwenye stocks, bonds, hati fungani. Okay. Kuna event inayoandaa tarehe 21 Januari kuhusu uwekezaji on investment. Mr. Rodrick Nabi is one of our speakers. Pia kuna speakers wengine pia nimewalika, maengineer, investors, tax consultants na kadhalika. Hiyo event tarehe 21 saa 1 ya usiku na pamoja na dinner pia. You'll get more details. Nadhani wote wako kwenye group ya speakers ya seminar na conferences.
Wangapi ambao wako kwenye group ya Speakers Conference 2021? Imeandikwa SC 2021. Kila Ijumaa tunakuwa na mjadala mbalimbali. Hampo
Okay.
kwenye Friends of Road to Success,
Seminar and conference pia.
seminars and conferences, group la seminars and conferences. Okay, cha kufanya okay. Kwa sababu hiyo nani,
Yes, unaweza ukashare event zetu, unaweza kuhudhuria.
mimi labda nitawapa namba ya nani
Sawa.
ya Francis, mtumie message kwenye WhatsApp, mwambie naomba link ya groups za Road to Success, then utaona kwenye zile link wewe unabonyeza tu unaingia, unabonyeza unaingia. Sawa jamani,
Okay, na mimi pia nitatoa namba yangu. Tumsubiri Mr. Nabe kwanza.
hiyo itakuwa rahisi kwamba hata Ejaz akituma hilo tangazo unalipata, tunaisambaza kwenye magrupu.
Unaipata.
Ni 0658 8853339. Anaitwa Francis. Kwa hiyo mwambie tu kwamba naomba link ya groups za Road to Success, atakutumia hizo link.
Okay, asante sana, nashukuru Mr. Nabe, makofi makubwa. Okay, namba yangu ya simu kupata taarifa za events ambazo naandaa, pia naweka hata vitu kwenye WhatsApp yangu, my status ni 0687 0687 105 105 105 105 619 619 619 0687 105 105 619. Sawa eh? Na pia Instagram yangu ni @Ejazbhalloo, E J A Z, @EJAZBHALLOO, @Ejazbhalloo. Unaweza kupata vitu vingi sana kwenye Instagram page yangu.
Mafunzo, opinion zangu kuhusu mambo mengi. Hicho ni kitu cha pili. Ili kufanikiwa lazima ujue kuvunja kanuni hii, Parkinson's Law. Lazima uwekeze, lazima ujue jinsi unavyotumia fedha zako. Hicho ni kitu cha pili ili uweze kutimiza malengo yako, kwa sababu you can't fulfill your goal kama huna income. You have to have income to buy books, to attend seminars, to enhance your skills. Hicho ni kitu cha pili. Njia ya tatu, na hicho ni kitu cha mwisho, jenga uwezo unaotakiwa kwenye unachokifanya. Mfanya biashara maarufu na mwanzilishi wa kiwanda cha kutengeneza magari wa Ford, Mr. Henry Ford aliwahi kusema, iwe una umri wa miaka 20 au 80, ukiacha kujifunza basi wewe ushakuwa mzee. Yaani hata kama ukimaliza chuo, lakini sasa unasema basi sina haja ya kusoma zaidi, sina haja ya kujifunza zaidi, sina haja ya kuboresha ujuzi wangu, hapo sasa ushakuwa mzee. You are already old. Nadhani hapo hakuna hata mzee mmoja, eh? Sisi wote ni kijana, eh? Sema mimi ni kijana.
Mimi ni kijana.
Okay. Na katika karne ya leo lazima tujue kwamba we have to be dynamic. Sasa sijui tafsiri yake vizuri sana kwenye Kiswahili. How could you translate dynamic? Dynamic ni mtu ambaye ana adapt. Yaani lazima uwe mtu ambaye unajifunza kila siku kitu kipya. Sasa fikiria kwamba umesoma IT 20 years ago. Miaka 20 nyuma sasa umesoma IT. Leo sasa IT ilivyobadilika, ile degree yako nao kama vile haina thamani. Because the IT industry imesha evolve, imeshakuwa sana. Kwa hiyo lazima uendelee kujifunza, lazima uendelee kuboresha skills yako. Kitu cha mwisho kabla ya kumaliza, karibu sana MC. Naomba tumpigie makofi sana MC wetu. Okay. Lazima ujiulize, unaifahamu limiting skill yako? Kuna kitu gani ambacho ni kikwazo? What is something that is stopping you? Sisi wote hapa tunataka kufanikiwa katika eneo letu. We want to succeed in our own field, in our own industry. Kwa nini lakini ni kitu gani ambacho ni kikwazo? Lazima ujiulize, ujitathmini, reflect, tafakari. Kwa mfano, unashindwa kuwekeza, unashindwa kuweka akiba, unashindwa ku network na watu wapya, unashindwa for example kuacha kunywa pombe. Kwa hiyo inabidi ujiulize sasa, inabidi utathmini, inabidi utafakari kwamba how will you overcome this? Once you overcome this limiting skill, kitu ambacho ni kikwazo katika maisha yako, basi mafanikio ni ya kwako. Kitu cha kwanza ukitaka kuyatimiza malengo yako, number one, songa mbele, usikate tamaa, endelea kukua. Nimesema nini mwanzoni? What is your Everest? Mount Everest. Sisi wote tuna Mount Everest zetu, lakini ila endelea kupambana, endelea kupambana kama vile nani? Mheshimiwa Dr. John Magufuli, Jack Ma, Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Malcolm X, Prophet Muhammad, Jesus Christ, Imam Hussein. Hao wote ni watu ambao waliendelea kupambana even though they had massive mountains to climb. Milima mengi sana katika maisha yao, lakini waliendelea kupambana. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima ujue kuvunja Parkinson's Law. Hiyo mambo sasa, kama wewe unapata mapato imeongezeka, unapata kipato zaidi, lakini matumizi yako pia inaendana na kipato chako. Yaani unapata 200,000 lakini unatumia pia 200,000. Sasa unapata 300,000 unatumia 300,000. Unapata 400,000 unatumia 400,000. Jifunze pia kuweka akiba, jifunze. Wangapi huwa tuna bank account? Tuna account kwenye bank. Nyosheni mikono. Okay, ni wachache sana. Kwa hiyo please fungua account yako kwenye bank yoyote, Diamond Trust Bank, Habib Bank, the Central Bank, sehemu yoyote, fungua account yako. Weka hata 10,000 lakini fungua account yako. That's number 2. Number 3, jenga uwezo unaotakiwa kwenye unachokifanya. How do you do that? Remove yourself, your limiting skills. See what limits you. Kuna kitu gani ambacho ni kikwazo katika maisha yako? Na endelea kuitoa kile kikwazo and find out what do I need to do in order to succeed. Nifanye nini ili niweze kufanikiwa? Sasa mimi na event nyingine, lakini I will give 5 minutes for Q&A. Kama kuna swali yoyote unaweza ukauliza. Asante sana, nashukuru sana. Thank you very much.
Maswali kwa haraka haraka ili